Nix is back. Mara kwanza ilikuwa Shinyanga, Butiama kwa mina sio Sinza Momchopanga. Dada huyu nkamwona baada ya kibarua kizito cha show ya watoto iliyofikia mwisho. Tulipotiana macho ndipo tuliposalimiana tena kwa lugha vizito, jinsi alivyoonekana kama kaja mapumziko Tanzania vacation, that was my intuition. Fans nao waliomba amulike, kwa hiyo nkamwomba siondoke. Siwezi sema bahati mbaya kumkosa niliporudi, vile vyema uwaga sawa bila kufanya juhudi. Ilibidi wai nyumbani usiku, ilikuwa sababu pia nilichelewa fulani kutoka kwenye mahesabu na ngwea. Fortunately walisha exchange number, namsifia hakuleta du wala kutoa namba famba. Sio zali langu, nililaumu kuchelewa kwangu nikidhani nasibu ashawai bahati yangu, kumbe ilikuwa bado yangu, kombe kutoka kwa Mungu. Mrembo aliporuka hewani na kulizia namba yangu bila wenge, namba kapewa bila anti manyongo. Simjipange kabla mjapewa siku ya kufunga pingu. Let's go.
Wahenga walisema milima haikutani, sijui kama tutaonana tena. Binadamu kutana. Wahenga walisema milima haikutani, sijui kama tutaonana tena. Binadamu kutana.
Yeah, namba yangu kuipata nyeti, kwa hiyo ilikuwa kama bati kwake au alibariki wake Mola isiyo yapati, akaanza kupiga kila kati bila kungoja, ikawa tight mpaka saa nzima shega mnaongea tu wala kati wala taki, simu ikatike, credit ziishe, atakikisha na top up, mradi tena hewani aruke zaidi ya tagoli kipa mipira anavyotaka dake, anausudu sana hip hop msela, nikaona nitike wiki mbili hewani phone calls bila kuonana, zaidi ya peni alikuwa tangu tuliponana, tangu tulipoachana Shinyanga, Butiama kwa Minas, nilikwisha iona nyota njema asubuhi na mapema, afkasti ya Kisomali na Kiarabu inanikosti niwe thirsty na maji asili ya dhahabu, sio kama ile ya Dully Sykes wa Kariakoo. Hii ni dhahabu ya UK, Bongo inafanya kuvisit holiday hadi holiday, tukajonana kama wiki kabla hajarudi kwao. Siwezi sema siri dhiki, ila muda ulikuwa mgao, ilikuwa utamu kunoga, ikaisha fasta kama pipi. Huyu dem bado namgoja kwanza, tembeza kijiti.
Ah, kitu moyo acha kuharibu issue wewe, au sio?
Tulieni, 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 msiwe na mori, msiwe na mori, acheni mori, stori itamaliziwa tu, au sio?
Wewe sasa sio vipi, maliza story babu, sio cha kuzingua. Acha kuleta habari zako.
Wahenga walisema milima haikutani, sijui kama tutaonana tena. Binadamu kutana. Wahenga walisema milima haikutani, sijui kama tutaonana na wewe. Binadamu kutana.
Aha, tangia ameondoka long time, bado yongali mtamu, muda unavyokwenda anakiri na mtia wazimu, anaweza kama MC mkali kuyameza ma punchline yu Uingereza, utafikiri yuko Sinza kidesign ya Burberry au Bugatti au ya Roberto Cavalli Yutraval. Usishangae kwa nini nanukia vizuri, yuko mbali ila utadhani yuko karibu kando, ama destiny zaidi ya Makanthony kwa J-Lo. Hiyo kuonyesha kwa ufupi kwamba time na magrupi kuisha wala wani pandisha zim hawalipi bills za ukweli, mahaba kama lipazo dada, skills za tali amebeba mfano ya moja shahada. Sina tena mawazo, sijui kama nitaoa, iko kama mchezo lakini ndo hivyo itavyokuwa. Milima ikutani lakini binadamu anakutana, siwezi ishiwa imani, ni zaidi ya believing. Kama mwaka na nusu ushapita tangu tiane machoni, navyo nihusu sija hadi leo, nani yaamini? Jana Mei 19, leo si ndo Mei 20, nasikia simu inaita, samani, kumbe yangu mimi. Hello, who this?
Hello? What do you mean is this? It's me.
Oh, I'm sorry baby, mbona namba Tanzania tayari umeshafika?
Yeah, nimefika. Kwani uko juu nakuja leo?
Na nilijua, lakini nilijua labda usiku. Sasa
No, nimefika. Did you miss me?
yani huwezi amini hapa yenyewe nilikuwa nakuzungumzia wewe tu, yani nimejichanganya tu. Sasa inakuwaje, nikufuate au?
Na, shachukua cab uko wapi?
Okay, mimi niko 41 Records.
Uh-huh.
Wewe si unakumbuka mitaa Best Bite pale Morocco Morocco?
Yeah, I do.
Yeah, ukifika Best Bite wewe ulizia tu kwa jamaa wa cab hapo, wapi 41 Records.
Okay. Four, I will.
Yeah, niko hapa nakusubiri.
No problem.